Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu katika uwanja wa Mau A ambapo kulikuwa na mchezo kati ya JKU dhidi ya Malindi ambapo mchezo huu umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Tumebahatika kuzungumza na nahodha lakini pia ni mlinda mlango wa JKU ambapo mchezo kiujumla labda anauonaje kwa siku ya leo?
Mchezo mzuri, tumecheza mechi, tume draw 1-1, lakini ndo mpira. Tulikuwa tuna tamaa ya ubingwa, Mungu hajajalia hajapata ubingwa. Tunapambana kwa sababu ligi ipo nyingine FA, tunaenda kupambana na mimi FA sasa tunachukua ubingwa.
Rasmi ni mabingwa 2019 2020 ambapo mlikuwa mkikimbizana kule juu kileleni. Labda unahisi ukiwa kama mchezaji wapi ambapo mmekwama JKU katika kipindi hichi? Ukiangalia mlikuwa mkishindana kwa muda mrefu na KMKM, hatukutarajia kama Mlandege labda angefanya mapinduzi ya aina hii, lakini ndio hivyo, labda wapi mmekwama?
Mpira tu, yani wao wamecheza, wamegeni, wamefanikiwa na sisi tutacheza mwakani kwa uwezo wa Allah tutafanikiwa, lakini mimi naamini FA kule ndo tunachukua kwa sababu hapa si riziki yetu. Wao wamepambana na sisi tumepambana, wao wamechukua ubingwa na sisi kwa uwezo wa Allah tutachukua FA. Hapa waachie wao ndo washapata, hatuna uwezo wa kuwazuia kwa sababu ndo Mlandege washatangazwa rasmi mabingwa.
Ligi imemalizika kiujumla, kwa ufupi sana ligi unaionaje labda katika msimu huu?
Katika ligi nzuri ya mara hii msimu hapa ni ligi nzuri kwa sababu ilikuwa ina mashindani, hujamjua mpaka mechi ya mwisho na hujamjua bingwa nani.
Nikushukuru sana.
Asante.
Huyu alikuwa ni Chafu, mlinda mlango wa JKU, lakini pia ni nahodha kwa siku ya leo kati ya mchezo wa Malindi dhidi yao JKU ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini nimebahatika kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji wa Malindi kwa siku ya leo. Nipo na Mabata, mmoja kati ya wachezaji wa Malindi FC ambaye ni right back ama beki wa kulia. Labda Mabata, mchezo umemalizika kati yenu na JKU baada ya sare 1-1, unauzungumziaje mchezo kiujumla?
Mchezo kiujumla, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi kwa salama na amani. Ila mimi nahisi ni kitu kimoja tu ambacho leo kimeweza kutufelisha kidogo tu, sababu JKU ni timu ambayo inaweza kupoteza yani kiukweli. Lakini sisi yani tulikuwa ni kitu kimoja tunashindwa kwamba tukifika mbele tunapoteza mipira. Na vile vile timu yetu ilikuwa tunashindwa kupushi na pia tukiambizana tunakuwa hatui kwa umoja. Hicho ndio kilichoshinda kwamba tukaweza kupata sare katika mechi ya leo.
Niweze kusema mmepenya kwenye tundu ya sindano katika kushuka daraja ambapo mlikuwa mmefungamana pointi na machomane, lakini kufungwa na kufunga ndiko ambako kunawabakisha ligi kuu katika msimu ujao. Labda ligi kuu kiujumla mnaizungumziaje hasa katika upande wa changamoto katika timu yenu ya Malindi na kufikia hatua hii?
Unajua ni kuna vitu kwamba vinakuwa vinafanya kwamba mchezaji mpira kwamba vimdisappointed kwa upande fulani. Kama timu ya Malindi Sports Club ukiangalia kwanza mchezaji mmoja mmoja na pia kiujumla kwamba timu yetu ni nzuri sana, isipokuwa kwamba kulikuwa kuna changamoto hapo kati ndio zilizotufanya sisi kwamba tuweze kufika katika kipindi hichi kigumu mpaka tumeweza kujikwamua kama mnavyoona.
Ligi kwa ujumla unaizungumziaje?
Ligi yetu ya Zanzibar kwamba kitu cha mwanzo kikubwa kwamba tuweze kupata sponsor kwanza ili tuweze kuendelea vizuri. Na hisi kwamba ligi inaweza kuwa nzuri sana ligi ya Zanzibar kutokana na ligi ya Zanzibar kwamba ina mvuto, isipokuwa kwamba tunashindwa kupata washabiki kwa wingi kuja kuangalia na kuweza kukuza vipaji vyetu kutokana kwamba tunakosa sponsor. Lakini mimi naamini kwamba tukiweza kupata sponsor, mbona ligi yetu inakuwa nzuri kuliko hata ya bara.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Mabata ambaye ni beki wa kulia wa klabu ya Malindi FC ambapo naye alitoa yake ya moyoni msimu mzima wa ligi kuu 2019 2020 umemalizika hivyo kwa klabu ya Malindi na JKU. Hapo baadaye saa 10 kutakuwa na michezo miwili katika viwanja tofauti, Mau A na Mau B, lakini nikwambie kwamba sina la ziada katika uwanja wa Mau A katika mchezo wa awali majira ya saa 8 kati ya Malindi na JKU uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.